Kiburi sana. Ulikuwa unajifanya unakuja kwangu umevaa kaa kienyeji, ona venye sasa umeng'ara.
Ambia Sawa. Tutarudisha.
Acha kunishika.
Tutarudisha aki, tutarudisha, usimtese.
Tutarudisha hizo vitu, ni sawa.
Eh.
Mwachilie.
Ni sawa, muende mlete.
Aki tafadhali mwachilie.
Unataka ikue aje?
Si tunamaliza tu, kwani ni lazima akuje?
Unataka tumalize aje?
Aje ndio nataka uniambie.
Si hivi tu venye tu.
Acha jua kuna mtoto.
Hautaki mtoto wako?
Shajua.
Yaani huyu alikuwa ananiambia yeye hataki mtoto bado, hataki mtoto
Hautaki mtoto wako?
Daktari, huyu msichana mwingine anajua.
bado. Kumbe mtoto shapeana huko nje.
Ajui.
Mluya ni Mluya tu.
Hata wewe ni kama umepewa bado wewe pia.
Na mimi sijakataa. Sijakataa mimi ni mbaya.
We, nimekwambia unyamaze, usiongeleshe bibi yangu hivyo.
Unatoa hata unabaki.
Kwanza wewe nilikuwa najifanya kienyeji kwako ndio unipe pesa.
Sawa.
Hebu niangalie kaa kienyeji.
Sema usiongeleshe bwana yangu.
Bwanangu mgani?
Don't say huyu ndio bwana, wewe ndio bibi, because she's the one who is providing.
Kwani ilikuwa mchomi hivyo? Mbona
Sasa wacha mama mtoto akuje. Hata ndio huyo naona kama ako karibu, ndio huyo. Hadi ndio yule sasa, ndio huyo anakuja, kumbe alikuwa tu karibu.
Ai.
Mbona unastuka?
Jemo. Unafanya nini hapa?
Babe, Mama T.
Na mnafanya nini na Kandi?
T.
Yeah. Okay. Acha nikae chini nisianguke na shoka.
Huwezi anguka. Mbona unastuka?
He.
Babe, unafanya?
Okay.
Dadi unamuita babe.
Babe, unafanya?
Huyu umekaa naye kama how many years ama how many months? Kama muongei?
Tunaongeanga tu once once.
Once once. Na kitambo uzae na yeye. Ulishawahi mpeleka sister yako anamjua? Hamjui?
Amjui.
Haya sasa hao ndio watakwambia umeona kama wako hapo wawili. Ni kama bibi na bwana. Sasa watakwambia nini naendelea.
Hata ni bahati washikani.
Ati bibi na bwana.
Eh. Yeye ndio ule boy nilikuwa nakwambia.
Ngoja. Baba T ndio.
Yaani
What do you mean?
Baba T ndio huyo boy wangu.
Aje?
Hivyo mimi hata nashtuka mbona amekuja ndio Baba T. Mimi sikujua yeye ndio Baba T.
Wewe vile ulimwambia uko na boy au hukumpelekea?
Sikuwa muintroduce.
Yeye pia kwa hiyo kuntuzi, si ndio?
Hey.
What? I'm sure.
Don't be shocked.
Sasa kati ya wewe na wewe nani hana adabu?
Nyi wote.
Mbona umeanza kuongea hivyo kuhusu adabu?
Because literally why would you do that?
Mimi sikujua, ama mimi ni malaika nijue.
But you just
Ujai introduce Baba T na mimi sijai introduce boy wangu, so mimi si malaika nijue.
lakini huwezi just bump into a man na mshaanza sijui what and what na ashakuwa chali yako.
Na wewe pia huwezi tu bump into a man na muanze hivyo na mzae.
What the fuck?
Mi ni malaika.
Are you listening to yourself?
Are you also listening to yourself?
Of course.
Tulieni.
Tutulie nini we pia?
Huyu ameanza.
Yenye. Kumbe uko na voice.
Mama T. Relax.
Huyu mwanaume hata hana adabu. Wewe ulikuwa unajua hizi zote, unajua vizuri Mama T ni sister yangu na
Wewe vile ona.
Tulia.
Mama si, wewe vile ambaye ulizaa na huyu mtoto. Au kwa hata kwenda kutembelea, unajua mtu anasemanga wacha leo nichukue sister yangu nimpeleke aende aone baba mtoto. Au kwa ifanya hivyo, si ndio?
Because aliangi mtoto wangu. So like siku feel mbona like niende nimpeleke ati aone baba ya mtoto. Huyu ni sperm donor actually.
Na huyu ulikuwa unamwambia huyu ni nani?
Si babake bado?
Na mimi nilikuwa nani?
Si babake.
Juu naye mamako alikuwa anajua huyu ndio baba mtoto, si ndio? Na huyu pia ulimwambia huyu ndio baba mtoto ama ulimwambiaje?
Si anajua yeye ni baba ya mtoto.
Nani?
Si huyu?
Ah, huyu.
Nani huyu? Nilimwambia huyu.
so mimi si wa kublemiwa. Mimi ningejuaje huyu hiki kijinga hiki kimtu ndio Baba T?
Sasa
Wewe usiniite babe.
Usinijaribu by the way.
Umechanganyikiwa, naona kama yeye pia amechanganyikiwa.
Aya, atakupoint hivyo ukienda kuleta gari yangu.
Bebu huku, bebu huku.
Gari ya babangu.
Unajua sijui ni wazimu, sijui ni madawa.
Ni shetani babe.
Usijaribu hata kulaumu shetani kwa hii. Wewe ndio shetani hapa sasa. Wewe ndio shetani mkubwa. Wewe hata najua shetani amekaa chini anaangalia huyu mtu anajua
Simrelax hizi vitu. Tunaenda kutengeneza home. Situlie, tunaenda kuongea home. Relax.
home ya nani?
Hiyo baba, tumesema tunataka vitu. Hakuna vile mnarudi.
Gari yangu inapeanwa leo, warudi na miguu.
Sasa umesema unastuka sana. Lakini sasa si mimi nikiangalia
Unajua mimi mtaniwa na pressure kandi. Unanitakia je na maisha yangu?
Excuse me. Unani blame aje kwa hii? Mimi ni malaika.
Wait, mmekuwa kwa relationship for how long now?
For long. So hiyo ni swali gani unaniuliza?
How much is long?
hujamwambia sister yako kuna mimba?
Eh?
Niko na mimba ya bwanangu so. Unajua hapo unani blame for no reason.
Simtulie
Tutulie nini? Shut up bro. Nitakuchafua.
Sasa nishakuwa bro, babe.
We ni bro. Nitakuchafua wewe.
Hajakwambia kuna mimba?
Yaani mpaka okay.
Niko na ball.
Sasa huyu ndo atakuwa nani?
Mimi sijui.
Ni how old is your pregnancy?
2 months.
Nianza kwa hiyo tu.
Itabidi umetoa.
Sikia hiki. Mbona ungetoa ati?
Utatoa hiyo.
Sitoi. Kwa taarifa yako sitoi. Sitoi.
Hey, mle tuone.
Sitoi.
Mle tuone.
Namlea. For the first time leo nitakudisobey.
Simtulie. Cheki, simtulie babe.
Usinishike wewe.
Tulia.
So nani bebu wako? Nani bebu wako?
Relax.
Malizieni hiyo shida yenu.
Iwezi kuwa ni mimi.
Relax.
Nikichukua mali yangu, mali ya babangu.
Mama T, tulia. Relax.
Yaani wewe ulikuwa unajua all this while una date sister yangu.
Ona, nataka niulize swali. Mbona unasema unataka atoe mimba?
Because honestly, to be honest, sasa huyu mtoto anazaliwa, niko na mtoto wake, si ndio? She's my sister. And then ako na mtoto wa
Unajua mimi penye niko sipendi kuwa. Alafu kitu ya kwanza, unajua huyo ndio mtoto wako wa kwanza.
Mtoto wangu sijai.
Hujaizaa. Hajaitoa mimba.
Sijawahi.
Ukisema umpe advice kama sister yake, aenda toe akufe, utasema aje?
haizi kufa.
You see?
Kuna safe nini removal.
Mbona wewe ukutoa?
Because mimi sikupata mimba na bwana ya sister yangu ama na sperm donor wa sister yangu.
Na mimi nilijuaje hiki kijinga ni sperm donor?
So wewe ulimwambia huyu,
Na umekaa hapo umenyamaza kama damu.
huyu ndio baba mtoto. Si wewe ulimwambia?
How old are you?
Huh?
Hey, daktari unaharibu mambo.
Mimi siharibu mambo. Mimi hakuna mambo yenye naharibu.
Unaharibu mambo.
Naharibu mambo gani?
Daktari, sema ukweli, sema tu ukweli. Haribu.
Mambo gani inaharibiwa wewe?
Mimi niko hapa kuwasaidia.
Ukianikwa mambo inaharibika, si ndio?
Mama T, tulia, relax.
We usiniguze.
Unaona?
Please.
Huyu kazi yake ni kukula tu pesa namletea.
Hebu tuheshimiane.
Tulia.
Usinishike. Mbona sijui nilikuonaje, jue ni giza. Nilikuonaje wewe?
Uniharibie maisha, uharibie dada yangu.
Nyi wote ni magiza.
Wewe pia we ni mjinga hapo.
Wewe ndio mjinga.
We ni mjinga mkubwa kabisa hata kutuliko.
Wewe ndio mjinga sana.
Nikuulize swali.
Jioni.
We jione.
Nikuulize swali.
Mwangalie.
Nasikia unasema huyu alikuharibia maisha. Si wewe ndio ulikatia huyu?
Sasa unaona?
Ama yeye ndiye alikukatia?
Wewe, mi ndo nilikutafuta.
Si wewe ndio ulitafuta wakati ambaye yenye huyu alishindwa.
Yenye mimi nang'ang'ana.
Tulitafutana.
Yaani
Nilikuwa ng'ambo.
Na ulijua ni rafiki wa huyu.
sis, wewe ndio ulienda ukajipeleka.
Kwani si pia yeye alikuwa anajua ni rafiki yake? Kwani wewe huku unajua wewe ni rafiki yake, si ulikuwa unajua?
Sasa makosa ni nani?
Na si hata ulikuwa unajua ni bibi ya mtu.
Yeah. Na wewe kwani huku unajua umeoa ukuwe responsible na ukae kwa nyumba na uangalie bibi? Mbona unakaa unaangaliwa na rafiki yako?
Na ndio maana niliendea dada yako.
Wewe nyamaza.
Ukikaa vibaya utaekewa vitu.
Ndio maana niliendea dada yako.
Ala,
Wewe pia nyamaza.
Nyamaza wewe.
usinisumbue.
Wewe kwanza gari yangu nakujia. Gari ya babangu.
Gari ya babako si yako.
Sawa.
Lakini mali ni yao.
Mali ni yetu.
Atafute yake.
Sasa anataka tu mali zake. Sasa unataka niwasaidie aje?
Daktari, acha kuharibu mambo. Wacha tutaenda kutengeneza hizi vitu kwa nyumba. Wewe acha
Na nani?
Unaenda
Nyumba gani? Wewe na nani? Kuna nyumba ulitengeneza ama kuna mahali wewe unaleta pesa, chakula, viti, kila kitu, accessories unaleta kwa nyumba?
Sasa unataka niache muende kutengeneza na nani? Na huyu ama na huyu?
wote
Unataka kuishi nao pamoja?
ati wote.
kuongea.
Ndakuzaba wewe.
Unataka kwenda kuishi nao pamoja?
Hii? Unataka wewe ati?
Unataka kwenda kaa nao wote kwa nyumba moja?
We, daktari, tulia. Hii si ni mambo yangu ama ni mambo yako?
Mimi situli nimewaleta. Si mimi ndio nimewaleta.
Ni mambo yangu ama ni yako?
Si mimi ndio nimewaleta. Unajua vile umefika hapa?
Mambo yangu ama ni yako?
Unajua vile umefika hapa? Unajua mimi naweza kusema basi niwawache mpambane, lakini bora tu umerudisha mali.
Mimi hata mali ndo, hata ungefanya aje daktari, mimi ningepata mali yangu niwaache wao wamalize hiyo shida zao.
Yes, kitu nimefanya mimi mko hapa ni mali.
Sasa mali hakuna sahi.
Iko aya, iko aje? Wewe unajua babangu wewe?
Mali iko.
Nyamji babangu.
Huyu naye na huyu baba
Na
Babako ni msanii.
yake. Ai?
huyu ndio alifanya mkapata
Babangu ni mwenye pesa.
Hata nilikwambia sisi hatuna mababa, please.
hiyo mali.
Kasi babangu ungeona wasichana wakiwa na metameta.
Babangu, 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 babangu kijana.
Hata usiseme hata wewe.
He, tafuta yako. Ai.
Mkimaliza nikishachukua mtaendelea mkiongea hivyo mkiwa kando nyinyi wote hivyo.
Wewe hata
Hebu hata wewe kuniguza please.
Wewe sasa mtarudisha mali, si ndio?
Si sahi, bado ziko karibu.
Hata wewe sikuulizi, mwenye nauliza
Angalia tu.
Daktari, mimi nataka mali.
nauliza huyo.
Oh.
Tunataka mali, hizo mali zitakuja.
Na huyu anajua.
Unajua mimi nasikia tu nimechoka na nimechokeshwa na kila kitu. Mara mali, mara mimba, mara babati, mara sistangu, mara sijui ex, mara nani, mara ngawanga,
Sasa wewe sasa umesema wewe ndio utarudisha mali.
Haziuko karibu, zingine nilishauza.
nimechoka.
Kuna
Daktari.
Arigiding.
Ai.
ni nini?
Aha.
Ni nini?
Mali lazima zirudi. Uliza dadako.
Daktari, umenifanyia nini? Daktari.
Ni nini na ni nini?
Daktari, umenifanyia?
Amevaa nguo na pesa yangu hizo.
Ni nini?
Pesa ya babangu hizo.
Daktari.
So umesema hutarudisha mali.
Daktari. Ndarudisha.
Nini nafanya huyu?
Ndarudisha. Ndarudisha.
Ongea na huyu, sio mimi.
Ndarudisha.
Acha kunishika bro. Wewe sitaki mambo yako.
Mike, ndarudisha.
Usiniite Mike.
Ndarudisha. Si unataka mali?
Si umenikulia bibi yangu, ukakula hadi side chick wangu.
Ndarudisha.
Umezaa mpaka na bibi yangu atarudisha.
He.
Si unataka mali bro?
Usinishike hata. Usinishike. Unaona nguo za nimevaa ni za pesa yangu. Huyu. Huyu.
Daktari, ndarudisha.
Ongea na huyu, ongea na huyu, ongea na huyu, ongea na huyo.
Ndarudisha.
Usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Hey, unaona?
Mimi usiniongeleshe.
Uliona venye last time alinifanyia mpaka
Ndarudisha,
Usiniongeleshe.
Vile vile ulikuja kwa nyumba,
ndarudisha.
Usiniongeleshe.
nilikuwa nimekufanya.
Mimi nikipata gari yangu niko sawa.
imagine itabidi tumerudisha hizo vitu.
Wewe mimi sitaki kitu kingine.
Sioni basi ndarudisha.
Guy, turudi back to
Mimi nataka tu gari yangu.
Narudisha sahi.
zero.
Tutazirudisha juu
Haya, mimi nataka gari
Sahi.
hatuna option.
yangu. Daktari,
Narudisha sahi.
No.
mimi nikipata gari yangu.
Ongea tu na huyo, ongea tu na huyo.
Hapo sikuwa naona, kuna siku alinifanyia hivyo na Mathe hadi siku.
Sawa, mimi sitaki kitu kingine. Sitaki kitu kingine.
Ai, oi.
Ndarudisha.
Malizaneni. Si mlikuwa na kiburi.
Ndarudisha.
Kwanza wewe ulikuwa na daktari.
Daktari,
Yes.
Aki,
tutazirudisha, it's okay.
Acha walete hizo vitu zangu.
msaidie daktari.
Acha walete hizo vitu zangu.
Please.
Unajua time ambaye mimi nataka nikiongea na mtu nataka mali, mnanisumbua. Niko hapa juu ya huyu.
Okay, ni sawa.
Ai.
Tumeelewa na tumesikia. Sasa last time si nilirudisha hizo simu.
Hata jikuna ya kupe.
Tutarudisha hizo stuff zenye anafaa kurudisha.
Tarudisha.
Amwambia asiporudisha.
Mnaacha hiyo gari leo.
Ndarudisha.
Hiyo gari mnaacha saa hii.
Ni sawa, gari inaachwa saa hizi.
Tunaacha. Tunaacha.
Hiyo gari mnaacha saa hii.
Narudisha.
Ni sawa.
Narudisha daktari.
Logbook, kila kitu
Sio mimi, ongea na ule.
Ashakubali.
mrudishie.
Mimi nataka gari, logbook.
Sawa.
Hadi hiyo title nasikia msijui ya nini ya shamba, hizo ni pesa zangu. Pesa zangu. Pesa za baba yangu. Unasikia?
Sawa, tumesikia kila kitu za babako, tutarudisha.
Hata nikiwa unang'ara na pesa yangu wewe. Fanya mambo yako daktari.
Arigiding. Sasa nataka mkae chini. Sawa?
Tunataka kukaa chini lakini mi nimeshashikwa na stress daktari. Because I don't know how to go about this.
Stress gani unashikwa na stress ya nini? Wewe enda tu ukimbie tu vile unaenda hivyo.
Like what do you mean sister anapata mtoto mwenye sijui ni
Ukuja title deed saa hii. Unaenda tu saa hii.
Lakini sis, hata unaona, mi sikujua, unaona vizuri, mi sikuwa najua huyo ndio Baba T. Uje introduce Baba T kwangu.
I know, but now you know.
Ona.
I know now we can't reverse things.
Sasa nyinyi inafaa muongee.
But you will reverse my money. Yeah.
Sawa? Na mwenye nafaa mnaongelesha, unafaa mnaongea na huyu.
And you'll reverse my father's money.
Wewe ulifanya makosa, hujamuomba msamaha. Ukamdanganya mimba ni yake, ukaenda ukazaa na rafiki yake.
No, mtoto hata kama mimi sio sana.
Wewe pia ukamdanganya.
Ndio sasa hizi uko na mimba ya sister ya mtoto ya mtu wa sister yako. Wewe ukiangalia maisha yenu na unajua hii shida mama yenu ndio amewaletea. Mbona kama hizi vitu zinawazunguka tu hivi.
Uliniletea di yogurt, mamako sijui amekuwekea nini, na kunywa yogurt na changanyikiwa. Siendeshi gari mzuri.
Sasa unaona kama sasa mimba yenye uko nayo ni ya baba mtoto huyu. Unaona kama hizi vitu zinawazunguka tu hivi. Hii shida imetoka kwa familia yenu ya kupenda vitu za bure.
Ni sawa, tumesema tutarudisha whatever has to be returned.
Sawa. Wacha nilete mama yenu akuje hapa. Arikiding.